Bado nipo tena Vingunguti, nimekuja kwa Amina, mtu na supu zake mjini, mwanamke mjasi nani Jamila, eh? Jamila mtu na supu zake mjini, ategemee hela mwanaume, sio mpaka akaongwa akabinuke akabilise mpaka akafungwe spring kwenye kiuno Muhimbili, hapana. Anaamka saa 10 kwa ajili ya supu zake, hajarogwa ududu nyama. Ehe, karibu dada.
Asante. Ashika.
Nakushikia usijali.
Kwa jina maarufu Jamila. Facebook Sheina Mweleka.
Wacha wewe.
Yeah.
Kwa nini wanakuita Sheina Mieleka?
Naitwa Sheina Mweleka jina la Facebook. Unajua Facebook huwezi kuweka maisha yako eh? Hivyo sijaweka jina langu ila kule ndo najulikana Sheina Mweleka.
Tupe kaifa sasa.
Hey, mimi nasema wale mashoga asiojielewa kwanza. Maana na mambo mengi. Na mashoga asiojielewa. Mashoga siku hizi ondoka usemwe. Unaweza kuwa na shoga yako. Shoga yako nao kamwambia huyu bwana na mimi huyu shoga yangu, lakini ule shoga tena ukaja kuvunjika akawa na shoga yako yule ambaye umemtambulisha.
Mwingine.
Sasa mimi naona sio vizuri. Unaona? Kama mtu umekutana na mwenzio anakutambulisha bwana huyu shoga yangu wote muwe kitu kimoja.
Kimoja.
Lakini anakugeuza. Anamchukua yule anakusema mama kitoke, yani kisitokee kitu. Wewe kwako kibaya. Unazushwa za kuzushwa. Ninavyokuambia dada nilizushwa. Nilizushwa dada mie hatari unaambiwa. Nilikuwa mimi tena sio mtu yule ndugu yangu.
Walikuzushia kisa nini sasa? Yaani ilikuwaje?
Hatari dada.
Ilianzaje anzaje? Yani mtu ambie.
Dada unajua unaambiwa, wewe utasikia tu mtandaoni huku mtu anakuchamba. Sasa mtu anasema huyu mbona akanichamba kati sio mimi? Lakini mtu labda kasikia neno huko kwa mtu mwingine anakuzushia wewe, labda mtu alitoka labda na mtu huko likaja kubumbuluka ile swala, ukaonekana wewe ndo mbea. Kwa sababu yule mtu yule shoga yako na huyu shoga yangu, basi wewe mtu anakuzushia tayari.
We alokuzushia na wapi?
Ah, siwezi kumtaja shoga ndugu.
Mteja tumfuate akaseme kwa nini alizusha.
Hey, huku.
Tumfuate akaseme kwa nini alizusha, yaani akupe sababu leo.
Ninavyokuambia yuko hapa hapa.
Yupo hapa hapa. Kwa anaweza akaja hapa.
Ila sitaki tu anajielewa.
Ila kwa jina unamhifadhi.
Na muhifadhi. Ila yeye mwenyewe anajua.
Wacha.
Ehe, na yeye mwenyewe nilisema, nilibwata, nilichamba nikafunika.
Sasa ulibwata hajajua kama ulikuwa unamwambia yeye. Yaani itabidi umwambie.
Anajua kwa sababu si nilisema. Mimi nilimfuata. Mimi mwenyewe alafu mimi sipendi yani sipendi kuongea kitu mtu asisikie. Mimi bwana nikachukua simu
Kamcall.
Nikamwambia ndugu yangu ulichofanya sio. Mimi wewe ndugu yako lazima unifuate uniambie bwana kuna hivi hivi ili tufanye tuelewane, lakini sivyo ndugu yangu unaingia Facebook mama unakwambia tena mimi najulikana.
Sasa hivi ataka hivyo vichambo vya Facebook ndo akupe leo live. Au mnaogopana?
Ah, tuogopani.
Wewe unamuogopa?
Mimi simuogopi kwa sababu si nilimfuata. Mimi nilimfuata nilimwambia. Ila kwa sababu mimi nina dukuduku. Ehe. Na mimi nikasema siku nikipata nafasi natoa. Leo ndio nimepata nafasi, acha niseme ndugu yangu. Yaani sipendi. Yaani kwa kweli mimi sipendi hilo swala. La kitu umekijua mfate mtu umseme. Ushoga. Maana tuseme mimi na mashoga wengi dada ninavyokuambia unawaona wote wa pambe zangu dada.
Pambe zako.
Nilikuwa na shughuli nafunga mtaa. Mimi mambo usinalika kwenye misiba, mimi shughuli mama Kigoma tarumbeta ndo langu. Sasa mimi ninavyojaza watu na yule ninavyojaza watu na marafiki kama mvua.
Wacha we.
Ehe, kasoro upepo usionekana. Mvua unaonekana unavyoona vile ya. Na mimi ndio nilivyokuwa na mashoga. Sasa mimi mashoga zangu wote na mimi nataka wote muwe na nyinyi mashoga zangu, lakini sio mtoto na kwa huyu shoga yako mwenzao anakuzunguka, wanakuchamba, wanakusema, bora mimi unifate. Mimi kupigana kufanyaje ndo zangu. Ehe.
Wewe kumpiga mtu huoni hasara.
Ah, sio ni hasara dada.
Unampiga hapo unamlipa.
Napiga, nafunika, nafunua twende.
Wacha we. Na nasikia kwanza huku anaroga sana.
Sinaga ubaba hivi. Ah, we acha. Kwenye swala hilo hatari dada, unavyoona mimi hapa napika supu lakini niligoa kichomi. Hivi unajua kichomi cha Bukujelo? Hello. Yeah! Takapa!
Kwa alikupa vichomi.
Nilipewa kichomi dada cha Bukujelo dada, naomba na mimi na lile jiko tu la sufuria ile na mimi na mama hapo hapo siwezi kuinuka. Nilikuja kubeba mimi supu tu mama ndo kwa yeah, dada wewe acha.
Hiyo supu. Hapo supu yenyewe usikute yani sio kongolo wala nini.
Ya kichwa dada. Chefu 20, chefu 15.
Wape vidonge vyao wachawi sasa, wanga.
Mwenzangu amezidi mtaani, mtaani hapa tutoki. Mtaani unajishughulisha, ninavyokuambia nilianza sabuni, nikaja mayai, nikaja na kiduka. Dada nakwambia hatari.
Mpaka supu.
Mama ni mpaka supu nilipofikia nakwambia nilipewa kiuno iko dada hatari sisemi mie.
Kwa unaona kama unapata sana.
Tena ndo usiseme.
Wanaona kama napata, kumbe pale dangu hata upati. Unajua upati? Supu haina hata faida. Lakini wenzao wanakuweka miongo, wanakuweka kidudu mtu dada nakwambia.
Au unatunzaga sana kwenye shughuli, wanajua ndio hela unazipatia hapo hapo.
Kutunza kawaida. Unaambiwa sasa hivi uwe na shughuli, usipotunza unaonekana wewe mchoyo. Toa kitu na wewe upate kitu.
Kwa hiyo ushawatunza wengi.
Nishawatunza wengi na bahati nzuri na watunza waturudishii.
Ndio waseme sasa kwa
Na wasema wale tunawatunza msiturudishia. Jamani tunaungua na moto. Tunaungua na moto usiku na mchana. Mimi ninavyokuambia ninaamka usiku saa 10 kurudi hapa saa 1 saa 2. Sasa tunavyokugani mitunzo yetu mturudishie jamani. Tunaungua na moto. Usifikiri za mitunzo tunaenda kudanga, hatudangi. Ninavyokuambia mimi sijui kudanga.
Wacha wewe.
Mimi nina mtu na kazi yangu, mtu na shughuli zangu. Hey! Yeah!
Eko anarudisha.
Nakwambia turudishie mitunzo yetu sasa hivi. Mimi kwanza nishasema ukiniona umekula changu hujanirudishia mimi kesho nakufuata.
Ehe.
Ehe. Mimi ukila changu hujanirudishia kesho nakufuata dada.
Tena unapowafuata unanipigia na simu.
Nitakupigia dada, nani tuna jambo letu mwezi wa 6.
Tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 25 mwezi wa 6 shoga yangu.
Kijola kisinikose. Niko live.
Uko live tunaondoka hapa na tarumbeta letu. Mimi siendage na Kigoma. Kigoma birthday, shughuli zake tarumbeta. Usinalike mziki, usinalike misiba.
Wacha wewe.
Kama na tarumbeta langu nina pambe yangu njoo na mimi sichukuage sijui nini Costa hicho nalijua.
Naijua. Sisi ambazo kubwa zile kama za Chanika.
Baba. Ile milango hii, achanika shoga yangu ndo naojazamie. Mama matako kwa dirishani. Mpaka mwenye gari kasusa sasa hivi kunibeba.
Wacha wewe. Haya bwana mpenzi mtazamaji, asante kwa kutazama. Hii hapa ni Lokoma TV. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, jeshi bao kungufulu mfulu roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Nimekipata kichwa kicheko, mnachekaje? Yeah! Tukutane tena wakati ujao, usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Shaina Mweresa.
Bye bye. Wacha we.